Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Asante sana mpenzi mtazamaji, unaendelea kufuatilia mahojiano yetu haya live kabisa, tunaruka katika viwanja vya CCM Kirumba.
Wanaotua pesa zaidi ya bilioni 50 mpaka karibia 100, na pale itakuwa supermarket nyingine.
Lengo ni kuhakikisha tunakuletea matangazo haya, na leo tuko katika ile siku ya kusherehekea miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama kinachoshikilia dola hapa Tanzania.
Ukitaka mnakwenda mnazunguka zunguka pale mnapiga picha, lakini Mungu amewabariki, mnakwenda maeneo mengine, mnaingia mle ndani, mnaingia ndani ya ndege zetu ambazo nyinyi mnazifahamu.
Na hapa niko na mheshimiwa, atajitambulisha majina yake, anaitwa nani, lakini pia Watanzania wote muweze kumfahamu.
Tunazo sasa ndege zetu zinafika
Karibu mheshimiwa.
Mimi naitwa Hussein Athmani Kim, ni katibu wa hamasa na chipukizi wa Umoja wa Vijana mkoa wa Mwanza.
8 na zina zote hizo zinakuja hapa Mwanza. Tunayo ndege yetu kubwa kabisa, lakini wanasema anza na wadogo wafuatie wale wakubwa.
Asante. Pengine sasa siku ya leo ambao tunaadhimisha miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi tangia ile birthday iliyofanyika, sasa leo ni miaka 43 tangia ifanyike.
Tunazo ndege zetu 4 zinaitwa Dash 8 Q400, wengi mnafahamu kama Bombardier.
Wewe kama kiongozi wa chipukizi ndani ya mkoa huu wa Mwanza, pengine lipi unalo la kuzungumzia kupitia siku hii?
Sema Bombardier. Unajua zilipokuja ndege hizi mara ya kwanza, wapinzani wetu wakasema tumenunua bajaji.
Kwanza sisi mkoa wa Mwanza tumeazimisha kipekee sana maadhimisho haya ya kuzaliwa kwa chama chetu miaka 43.
Yaani isingekuwa tuko hapa leo ningesema muwazomee, lakini muwasamehe.
Kimsingi kwanza tumehakikisha tunakagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kabla ya kuja kuhitimisha siku ya leo, na kimsingi tumejiridhisha kwa asilimia kubwa sana.
Bombardier ndege ya kisasa kabisa inatua Mwanza, inatumia lisali moja kutoka Dar es Salaam, inabeba watu mpaka 80.
Tuseme tu kabisa kabisa, wana Mwanza, tunayo furaha kubwa kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa 100% na serikali ya awamu ya tano chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Joseph Pombe Magufuli.
Ndege inabeba watu 80, unaita Bombardier? Uko serious wewe? Inakuja hapa Mwanza. Bombardier ziko 4, alafu kuna ndege 2 zinaitwa Airbus, hizo zinabeba watu mpaka 160.
Kila kitu kiko vizuri, tumejiridhisha.
Alafu ziko zingine 2, hizo ndio hapana chezea, zinaitwa Boeing 787-8 Dreamliner, hiyo wote tunaifahamu, zinabeba watu mpaka 300 kila moja, zinakuja hapa Mwanza.
Usafiri wa maji, sekta ya maji, tunahakika kuna meli ambazo zinafanyiwa ukarabati na kuna meli mpya ambazo zinajengwa. Usafiri wa anga tunazo ndege za kutosha na uwanja wetu wa Mwanza umeongezwa, umekuwa na matengenezo mazuri kabisa.
Makofi kwa watu wa Mwanza.
Tuna rada yenye kiwango kikubwa, tulivyotembelea tuliona, lakini tumeona runway ya ndege ambayo tumeambiwa hii ni Afrika Mashariki na Kati, hakuna kama ya Mwanza.
Ile Mwanza mliizoea zamani, leo hii na miaka michache miwili mitatu minne inayokuja itakuwa sio hiyo.
Kwenye huduma za maji Mwanza tuko vizuri.
Na ninayasema haya kwa ushahidi.
Ukija kwenye sekta ya afya tuko vizuri, zahanati na vituo vya afya vingi vimejengwa.
Zamani ukitaka kutoka uwanja wa ndege wa Mwanza kwenda Buswelu kulikuwa kuna lami kule, ilikuwepo haikuwepo?
Yote hii ni mambo mazuri ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Jemedali Daktari Joseph John Pombe Magufuli.
Leo kuna lami nzuri na imepigwa taa za pembeni, hata watoto wa shule wanaweza kusoma pembeni ya barabara.
Kwa sisi wana Mwanza tunatembea kifua mbele leo tukiwa tunasherehekea miaka 43 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, pakiwa pana mabadiliko makubwa sana
Nani kama Chama cha Mapinduzi? Barabara ile inatupeleka kwa lami nzuri mpaka makao makuu ya wilaya ya Ilemela.
yanayoonekana kwa macho. Hata mtu ambaye hana uwezo wa kuona mboni zake vizuri, basi anaweza akayagusa mabadiliko na maendeleo ambayo yanaonekana ndani ya mkoa wetu wa Mwanza na nchi yetu kwa ujumla.
Uongo viongozi? Ikitoka pale unakwenda unakata moja mbili, tunapiga lami kile kipisi kilichobaki, tunaenda kutokezea Kisesa.
Huu ni ufanisi mkubwa sana, ni hatua kubwa sana ndani ya kipindi hiki cha miaka 5. CCM tunatembea kifua mbele, tunajidai, tuna uhakika kabisa na tunasema hatuna uchaguzi 2020, hatuna uchaguzi.
Pale Kisesa inatoka pale inakwenda moja kwa moja mpaka kule Misungwi, moja kwa moja kule.
Pengine sasa niweze kuuliza ni sababu ipi inayoweza kukuaminisha ukaongea kwa kujihami sana?
Ile barabara mwanzo haikuwepo, Kiingereza inaitwa bypass.
Pengine naangalia hata kwenye t-shirt yako hapa imeandika 2020 Magu again.
Bypass maana yake mtu akitoka Kenya
Pengine hii ina maana gani?
Sisi ni kwamba 2020 ni Magufuli peke yake, hatuna mbadala wa Magufuli.
akaja Sirari, akaja 00 Butiama, Butiama akaja mpaka Magu, Magu akaingia mpaka Kisesa na anataka kwenda zake Rwanda, hahitaji kuingia ndani ya mji.
Kwa sababu kwa nini nasema hivyo au kwa nini tunasema hivyo vijana wa Tanzania? Yale yote mahitaji ya Watanzania ameshayatekeleza kwa vitendo rais wetu wa awamu ya tano.
Akifika Kisesa anaingia ile njia mpaka roundabout, na kufika pale unaingia Kigongo, na pale Kigongo nyinyi mnafahamu tumeweka feri pale, kivuko viko viwili vinakwenda na kurudi, lakini mnafahamu kuna foleni kubwa sana pale.
Amekidhi mahitaji ya wanyonge, amekidhi mahitaji ya watu duni, maskini, wakulima, wafanyabiashara. Kila sekta amegusa. Amegusa, hakuna sekta ambayo hajagusa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tunasema no one like Magufuli.
Anaweza kuwa mtu anaumwa, gari ya wagonjwa ikaja, lakini itabidi tusubiri kuvuka.
Hakuna mbadala wa Magufuli. Hatuna uchaguzi kwa sababu hayupo ambaye anaweza akamfikia kwa kigezo hata mmoja, wala hajazaliwa na wala hawezi kutokea.
Sasa hivi kwa wastani ni masaa 2.
Tuombe Mungu labda, lakini tuna uhakika ni Magufuli peke yake.
Tukasikiliza wanachama wa CCM, chama kikaketi, kikafanya uamuzi ukafanyika, jambo kubwa likafanyika hapa Mwanza.
Pengine kuongea huku kwa kujihami mheshimiwa, na ukizingatia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi tulionao, hasa wa serikali kuu kwa uchaguzi wa madiwani, wabunge, bila kusahau uchaguzi wa rais.
Sasa tunajenga daraja refu kuliko madaraja yote katika nchi za Afrika Mashariki, kutoka Kigongo kwenda Busisi.
Kwa maelezo yako unavyoongea hivi inaonekana tayari mmeshajizatiti.
Makofi kwa chama chetu cha Mapinduzi.
Kipi hasa kinachokupa jeuri mpaka leo unaweza kuongea hivi? Na maana na huu ukizingatia ni mwaka wa uchaguzi, pengine upande wa pili huamini kwamba nao wamejipanga vizuri?
Daraja hili mpaka 2023 litakuwa daraja refu, linavuka sio mto, linavuka ziwa Victoria.
Watanzania walikuwa wanataka huduma za maji, wameshazipata. Kwa hiyo wapinzani hawana ajenda ya maji. Watanzania walikuwa wanataka huduma ya afya, wameshazipata.
Huyo unamwambia jina lako. Ile daraja la Kigongo Busisi halivuki mto, linavuka ziwa Victoria.
Wapinzani hawana ajenda. Watanzania walikuwa wanataka huduma ya elimu, wameshapata elimu bure na mikopo vyuo vikuu, watoto wa wakulima wanasoma bila shida yote.
Na sasa likikamilika
Kwa wapinzani hawana ajenda. Watanzania walikuwa wanataka huduma za usafirishaji kwa maana ya barabara, anga, sawa, usafiri wa maji, tayari vyote Magufuli kaisha vifanya. Wapinzani hawana ajenda. Kwa hiyo nasema tunajiamini, wapinzani hawana ajenda. Ajenda zao ameshazimaliza Magufuli kwa vitendo. Ndio maana tunasema hatuna uchaguzi.
Asante. Sasa neno lako la mwisho kupitia miaka hii 43 ya Chama cha Mapinduzi kwa wana Mwanza, ukiwa kama kiongozi wa unaosimamia mkoa huu kupitia jumuiya, ni lipi hasa kupitia sasa kwa kuwasisa na wana Mwanza?
Wito wangu ni kwamba vijana tutembee mbele, kifua mbele, Watanzania tutembee kifua mbele, tujidai, hasa wana CCM kwa yale mazuri ambayo yamefanywa na chama chetu, kwa yale mazuri ambayo yamefanywa na serikali yetu, tujiamini, tujidai. Ndio maana leo tuko uwanjani hapa CCM Kirumba, wana CCM tunasherehekea kwa furaha, tumejiachia, na mgeni rasmi ni mwenezi wetu wa CCM Taifa. Umesikia maneno yake na mazuri aliyozungumza, na viongozi wa mkoa umesikia. Watanzania tuna raha sana. CCM mbele kwa mbele, CCM baba lao, no one like Magufuli, no one like CCM. Viva vijana, viva!
Asante sana, niendelee kukushukuru sana Mheshimiwa Kimu kwa maelezo mazuri, lakini pia majibu mazuri yaliyoweza kujitosheleza, na nikutakie birthday njema katika miaka hii 43 ya Chama cha Mapinduzi.
Shukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, unaendelea kufuatilia mahojiano yetu haya katika CCM, birthday ya CCM ya miaka 43. Hapa tuko katika viwanja vya CCM Kirumba, na hapa naendelea kukuletea baadhi ya viongozi wa chama ambao wao ndio wanajumuika kwa pamoja kwa ajili ya kusherehekea miaka hii 43 ya Chama cha Mapinduzi. Na hapa niko na Mheshimiwa Edwin Kabide Simon ambaye ni katibu hamasa na chipukizi wa wilaya hii ya Ilemela. Pengine mheshimiwa, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Asante kupitia siku hii na birthday hii ya miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi, pengine wewe ukiwa kama katibu hamasa na chipukizi wa wilaya hii ya Ilemela, lipi unalo la kusema kupitia kwa wana Chama cha Mapinduzi wote?
Mimi niwaambie tu wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wengine wote ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi tunao furaha kubwa sana, kwa sababu cha kwanza, miaka 43 hatujawahi kuteteleka kwa namna yoyote ile, na sisi Umoja wa Vijana ndio watu ambao tunaofanya kazi kubwa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwepo, na sisi ndio jeuri ya chama. Tumekaa kwa kipindi cha miaka 43, Chama cha Mapinduzi ukichukulia kiafrika ni moja ya chama bora kuliko vyama vingine vyote. Kwa hiyo tunao matumaini makubwa sana na chama chetu cha Mapinduzi, tunao matumaini makubwa sana na serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Asante. Ukiwa kama katibu hamasa na chipukizi wa wilaya hii ya Ilemela. Mwaka huu 2020 ni mwaka mkuu kabisa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali kuu, tukimaanisha uchaguzi wa madiwani, lakini bila kusahau wabunge pamoja na mheshimiwa uchaguzi mkuu wa rais. Pengine ukiwa sasa kama katibu hamasa na chipukizi, unakihakikishia vipi chama chako cha Mapinduzi kupitia uchaguzi huu wa mwaka 2020?
Cha kwanza, mmeona tu wenyewe serikali za mitaa tulivyoshinda, lakini tu niwaambie maandalizi huwa yanaanza mapema. Chama cha Mapinduzi tunapokuwa tumeshapita na rais, mbunge na diwani, tayari maandalizi yanaanza. Kwa hiyo tunahakikishia ushindi wetu ni wa kishindo zaidi ya hiki ambacho kilichopo. Kitu gani kinachofanya labda niseme sisi tumekwisha shinda na tunashinda kwa kazi kubwa ambazo zinafanya na Chama cha Mapinduzi. Kwa wilaya ya Ilemela, jinsi ambavyo unavyoiona, wakati mheshimiwa mbunge yuko anaingia, mliona barabara za lami zilikuwa chache, lakini leo kuna barabara nne. Barabara ya njia nne ndio ambayo iliyopo ndani ya mkoa wa Mwanza, njia nne. Lakini tukiangalia tunayo barabara kubwa kabisa kilomita 9.7 inayotoka Sabasaba kuelekea mpaka Buswelu, kote kulikuwa lami. Na wananchi sasa hivi ninavyokuambia wana uwezo hata watoto kuwa huko wanasoma usiku, wanakwenda pale kusomea tuition wale wanaosoma, kwa sababu barabara zetu zina taa, barabara zetu ziko vizuri, wananchi wetu wanakwenda. Alafu niwakumbushe kitu waandishi wa habari, wilaya ya Ilemela iko vizuri sana kisiasa na kiserikali. Mkiangalia ndio wilaya pekee ambayo kwa nchi nzima imekuwa ya pili kwa ufaulu wa wanafunzi. Imekuwa ni ya pili ufaulu wa wanafunzi wa darasa la saba, wilaya Ilemela, lakini imekuwa ikiongoza kimkoa zaidi ya mara tatu. Kwa unapozungumza hivyo namaanisha mheshimiwa mbunge anafanya kazi nzuri, mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Nelson Mesha na makatibu wake, kazi nzuri tunaoifanya. Kwa hiyo wananchi wawe na amani, sisi tunakwenda kufanya kazi kubwa kabisa.
Asante sana. Ni Mheshimiwa Kabide Simon Edwin ambaye yeye tuko naye hapa, ambaye ni katibu wa hamasa na chipukizi wa wilaya hii ya Ilemela. Pengine swali langu sasa la mwisho, ukiwa kama kiongozi wa chama sasa, leo ni birthday, pengine lipi sasa unalo la kuwasi wana Mwanza kupitia birthday hii ya Chama cha Mapinduzi, ukizingatia leo ni miaka 43 tangu ya Chama cha Mapinduzi kiweze kuwa madarakani?
Ni wasihi tu watu tu waamini kuwa kwamba leo ni birthday, na baada ya kuamini ni birthday, Na mabadiliko yatakuwa makubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mabadiliko yatakuwa ya hatari, mabadiliko yatakuwa ni makubwa, na tunakwenda kufanya kazi zaidi ya hii picha tuliyokuwa nayo sasa hivi. Tunakwenda kufanya makubwa zaidi ya hiki ambacho wanachokiona. Kwa hiyo wategemee makubwa miaka mingine 43 inayokuja, tutaendelea kuwepo madarakani na tutafanya makubwa zaidi ya yanayofanyika chini ya viongozi wetu mahiri kabisa.
Asante. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kukwambia shukrani sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki kupitia sherehe hii ya miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi.
Asante. Twashukuruni sana, mbarikiwe na muendelee kuisemea chama chetu kwa wale ambao wanaotoka. Ukitazama sasa hivi kuna watu wanakipaka matope chama chetu na serikali kiujumla. Wamekosa namna ya kufanya, sasa hivi wanaanza kutafuta njia zingine za nje, ili mradi tu kuonesha serikali hakuna. Tumelelewe. Kwa hiyo tuko pamoja, tunaendelea na